Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini Mungu yupo. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu, na ndani yetu kuna nguvu kubwa, kuna mitetemo mikubwa ambayo inafanya vitu vitokee. Leo nitafundisha jinsi ya kufanya ili kama una mzigo umekaa dukani hautoki, una biashara fulani haitoki, nitakupa ushuhuda wa mtu alinipigia simu baada ya kuangalia video zangu, alichofanya. Alikuwa na mzigo ambao ulikuwa hautoki zaidi ya mwaka mmoja. Huo mzigo ulikuwa hauziki. Yaani ameweka dukani lakini hauna wateja. Mteja anakuja anaulizia, anamwambia atarudi, anaondoka. Mteja anakuja anaulizia, anamwambia, anampa appointment. Unakuta wakati anataka kuchukua mzigo ule ana cancel. Sasa leo nitakuelezea alifanya kitu gani na akafanikiwa ndani ya mwezi mmoja. Mtazamaji wangu, unajua alifanya kitu gani? Alichukua chumvi ya mawe, akaiombea chumvi ya mawe, halafu akaweka juu ya, akanyunyiza juu ya ule mzigo. Akamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa nguvu ya hii chumvi ya mawe ambayo nabii wako Elisha aliitumia kuyatibu maboga. Kuna mstari mmoja katika Biblia, mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, wanafunzi wake walipika maboga, lakini yale maboga yakawa machungu hayaliki. Mtumishi wa Mungu akamwambia, chukueni chumvi ya mawe muweke ndani ya yale maboga. Wasomaji wa Biblia wanaijua vizuri hadithi hii. Na kingine, napokea message zingine za kunilaumu, zingine za hivi. Nikwambie tu kwamba natumia home remedies. Home remedies ni tiba za nyumbani ambazo utazipata nyumbani na sokoni. Sijakwambia ukachimbe miti, sijakwambia si ukafanye nini, ni tiba za nyumbani, vitunguu saumu, mdalasini, chumvi, kila kitu kinapatikana nyumbani. Ni viungo ambavyo unavipata hata jikoni kwako. Kwa hiyo ieleweke kwamba ndio hivyo. Lakini pia mimi ni mtaalamu sana wa tiba mbadala na tiba lishe. Yaani mimi ni mtaalamu sana, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa na mzigo ambao hauuziki, ambao hautoki, chukua chumvi ya mawe, ibariki, amini katika dini yako yoyote, muombe Mwenyezi Mungu. Hakikisha mwili wako ni msafi, hauna uchafu uchafu, hauna lawama lawama. Unafanyaje usafi? Unaoga chumvi ya mawe ama unaogea mkojo wako mwenyewe. Halafu chukua chumvi ya mawe, nyunyizia juu ya ule mzigo na kuhakikishia mzigo hauwezi kukaa zaidi ya siku 30 bila kununuliwa. Yule mteja alisema ndani ya siku 30 mzigo ambao ulikuwa umekwama kuuzwa hautoki kwa mwaka mzima, uliweza kutoka ndani ya siku 30. Na ni vizuri basi unakuwa unabadilisha chumvi ya mawe hiyo kila baada ya siku 7, unanyunyiza juu ya mzigo wenyewe. Mzigo ambao hautoki kabisa, unaona hautoki. Na pia ninatoa ushauri, lakini pia ninasoma dua za novena. Mpendwa mtazamaji wangu wa Roman Catholic, mnanisaidia, mnanielewa vizuri. Hizi dua za novena zimewahi kunisaidia sana. Kuna video moja nyuma nilielezea, iliwahi kuingia theater. Nilikuwa mjamzito, kwa hiyo sikujua kama ningeweza kupona au la. Nilikuwa naumwa sana na mtoto alikuwa ameshapunguza kucheza, lakini nilichokuwa nafanya nilikuwa nasoma dua za novena mchana na usiku. Dokta akiniambia, huyu mtoto hawezi kupona, namwambia dunia itasikia sauti yake kwa jina la Yesu Kristo. Huku nasoma dua za novena, huku nasali, huku napaka tumbo mafuta ya mzeituni na nilipona. Kwa hiyo nirudi kwenye mada. Vitabu vya novena kama hivi vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Ilo ukikipata, fata watawa, mapadri na masista wakufundishe jinsi ya kuzisoma. Ikiwa huna muda wa kusoma dua ya novena, basi niambie mimi mwenyewe nikusomee. Matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Vitabu vya novena kama unakihitaji ama uko nje ya nchi ya Tanzania, niambie nitakutumia. Hiki kina dua zaidi ya 400. Kitabu kizuri sana hiki, mpendwa mtazamaji wangu. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa mwezi mmoja. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, ugumba, mirija kuziba kwa muda wa mwezi mmoja.
Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Uvimbe wa tezi dume, mtazamaji wangu, ni wale wanaume wanaoziba njia ya mkojo. Ninazo dawa za kushusha presha, dawa za kushusha sukari. Unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, sukari inashuka inakaa kawaida, presha inashuka inakaa kawaida. Lakini kama imeshaleta madhara, labda moyo umepanuka ama imepiga stroke, dozi ni miezi 2, unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa kwa ajili ya macho. Kuna shida ya macho, kuna vinyama vinaota hapa kwa jicho jeusi kuelekea jicho leupe, kwa jicho leupe kuna vinyama, hasa madereva wa pikipiki na waona mara nyingi, ama watumiaji sana wa vitu vya mionzi kama kompyuta, internet. Kuna vinyama vinaota hapa kuelekea kwenye jicho, na wakati mwingine inakuwa kama mchanga. Natumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho, unatumia dozi mwezi huu mmoja. Kikubwa ni uwai mapema kabla hujapata madhara makubwa. Tunazo dawa za meno. Meno yanayoshindikana, unang'oa jino hili linalofuata jino linaoza, unang'oa jino hili, jino linalofuata linaoza. Tunazo dawa za pumu, asma na kutibu kwa wiki 3, kikohozi sugu na kutibu kwa wiki 2, aleji ya mafua sugu na kutibu kwa wiki 1. Tunazo dawa za mifupa, magoti, mgongo, maungio. Unakuta mtu una uzito mkubwa labda magoti yanauma, mgongo unauma, mifupa inauma, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za kusafisha figo, ini pamoja na kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Hatua ya kwanza na ya pili nitaweza kutibu kwa wagonjwa wa kansa. Alafu tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Kumekuwa na shida sana ya nguvu za kiume kulingana na aina za vyakula unavyotumia, labda unaendesha sana baskeli au pikipiki au unafanya sana masturbation kujichua, unatumia dozi yetu unapona kabisa. Tunazo pia dawa za wale ambao wanahangaika na mapenzi, unakuta mpenzi wako hatulii, haeleweki, umeshahangaika kila aina. Tunazo dawa za kumtuliza kabisa, unatumia, anatumia kwa muda wa siku 7 mpaka 14, atatulia, atakupa chochote unachotaka. Naamini katika sheria ya nguvu za asili. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Kwaheri sana na karibu kwa kipindi kingine.